Hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema lipi asiloliweza Mungu? Lipi asiloliweza Mungu? Ni lipi lisilowezekana kwa Mungu? Ni lipi asiloliweza Mungu? Ni jambo gani lisilowezekana kwa Mungu? Ni kipi hicho yeye asichokiweza? Ni lipi hilo la kumshinda Mungu? Swali hili linatualika sisi sote kuingia katika uwepo wa Mungu na kutafakari mambo kadhaa kumuhusu Mungu aliye hai. Haleluya! Jambo la kwanza ambalo swali hili linatupeleka kutafakari ni juu ya ukuu wa Mungu. My Lord, my Lord. Jambo la pili ambalo swali hili linatupeleka ni juu ya uwezo wa Mungu juu yetu. Na jambo la tatu ni juu ya mamlaka ya Mungu katika maisha yetu. Kanisa, haleluya. Haleluya. Naomba mtu anisomee hicho kisa cha Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa 14. Unaweza ukaanzia mstari wa 12 ukaenda mpaka 16, lakini mimi ninatafuta 14. Mtu mmoja anisomee.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, nijapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Amen. Shia hapo hapo. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyamkini ni maneno ambayo umekuwa ukiyasikia siku hadi siku. Hata asubuhi inawezekana umepita hapo ukauona huo mstari ukaupitia na kuangalia, lakini leo naomba uje kivingine kwenye maisha yako. Naomba utafakari kivingine. Malaika watatu, wageni watatu wanamtembelea Ibrahim. Ninafurahi kwa sababu hata waimbaji wameimba ujumbe huu, wakaimba wakasema, moyo wa ukarimu ulimfanya Elisha atamke, ulimfanya Elisha anene, ulimfanya Elisha azungumze. Moyo wa ukarimu, moyo wa kumjua Mungu, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu unamfanya Mungu aseme. Haleluya! Moyo wa uchoyo unamnyamazisha Mungu. Moyo wa kiburi unamnyamazisha Mungu. Lakini penye moyo wa ukarimu unashawishi moyo wa Mungu kuachilia vitu vya kifalme. Haleluya! Wageni watatu wakamtembelea Ibrahim katika hema yake. Ibrahimu alikuwa amekaa mlangoni namna ile, akachungulia, akawaona watu watatu wanakuja malangoni pake. Hakuwa na kikao wala discussion, akaondoka. Hakuna discussion wakati umemwelewa Mungu. Kanisa, haleluya. Ibrahimu akatoka. Biblia inasema akakimbia kuwalaki. Akapiga mbio. Alipowapokea hakuwauliza mmetoka wapi, mna shida gani. Alichokifanya aliwaambia hivi, kama mmemjia bwana wenu, bwana wangu, kama mmemjia mtumwa wenu, naomba mniruhusu niwaandalie. Haleluya, haleluya. Wakamwambia ehe, nenda kafanye ulivyokusudia kufanya. Akagundua okay, hapa kuna kitu. Akapita kwenye hema ya Sara akamwambia Sara, sikiliza, kimbia haraka, chukua unga, kanda kanda, tengeneza mkate mzuri, tengeneza kitu kitamu, kitu kizuri kinachofaa watu wa Mungu. Sara tengeneza. Sara akaingia kwenye hema naye akawaambia watu wake, korofisha. Ibrahimu akakimbia mbio Sio tu rohoni, mpaka mezani. Hello. Sio tu wapi? Mpaka mezani. Halafu Sara alivyo wa ajabu, akasema, akaipiga, akaipima, akasema, unajua mume wangu amebarikiwa. Hawa wageni wanaojipitisha hawa, asichezi mbali. Lazima nikae karibu nisikie, asije akaingia mikataba ya hovyo. Sara alikuwa na akili. Haleluya! Haleluya! Mwanamke ameandaa meza, malaika wanakula, wamemaliza kula na Ibrahimu, wanaanza kuzungumza. Kasara kako kanasikiliza. Wageni wanasema kitu gani? Sara anasikiliza. Wamebeba ujumbe gani? Maana sio kwa mchakato huo wa maandalizi. Sara alishtuka, akajua ya kwamba kivyo vyote kuna kitu kimeingia. Sichezi mbali. Sara tayari ameshakoma katika desturi. Ibrahimu ni mzee. Usijifanye wa kiroho, hebu leta hiyo picha kimwili. Utoke rohoni, leta mwilini. Mimi nataka tuende kwenye uhalisia ili viwango vyako vya imani vibadilike. Uanze kuona uwezo wa Mungu, uanze kuona ukuu wa Mungu, kwamba unapita kachangamoto kako, unapita shida yako, unapita kile unachopitia, unapita hali yako ya kuanguka na kusimama. Yesu anaweza kukusimamisha, anaweza kukupa nguvu, anaweza kukusimamisha ukashinda dhambi na ukawa kitu, ukawa mtu anayefaa. Haleluya! Haleluya! Kila siku wa kuanguka na kuinuka. Umeshinda dhambi leo, kesho inakushinda. Yuko hapa aliyeuliza, je, kuna jambo lisilowezekana? Haleluya. Kasara kakajitathmini haraka, hata ungekuwa wewe. Kwani mangapi umeambiwa alafu ukiangalia uhalisia unaona hii hapa ameamua tu kuongea. Alafu akapita kushoto. Haleluya. Kaka sikiliza we. Oh, panapo majira kama haya mwakani nitakurudia, tutakurudia. Tayari unapakata mtoto wa kiume. Bwana anamwambia Ibrahimu. Sara akacheka. Kwani Biblia inasemaje? Nabii akishiba anafanya nini? Wewe unataka nitabirije na njaa? Kanuni ya wapi hiyo? Upone kwa jina la Yesu. Ni haki ya watumishi wa Mungu kuingia na kula vya kwenu. Ni haki yetu. Ni haki ya mpakwa mafuta kuingia nyumbani kwako, akala akashiba, akimaliza atatamka tu. Aya. Haleluya! Sara akasema, watumishi wa Mungu, kuleni mwende safari yenu salama. Bwana wa majeshi, kwa sababu yeye ni omnipresence, omnipotent, kila mahali yupo. Akamsikia Sara amecheka, akamwambia Sara, kwa nini umecheka? Ibrahim, kwa nini mke wako amecheka? Kwa nini mke wako amekata tamaa? Kwa nini mke wako amekosa amani? Maana moyoni mwake amesema, ikiwa mzee wangu ni kikongwe, ikiwa mume wangu ni mzee na mke wake ni kikongwe na amekoma siku zake, inakuwaje hiyo? Eti atamzalia mtoto, eti atanyonyesha. Mungu akaichungulia akasema, hiyo ngoma kwangu inawezekana. Hii imeamliwa, uamini usiamini, mbingu zimesema mwakani utanyonyesha, mwakani utapakata, mwakani utanyonyesha, ili ujue ya kwamba Mungu ni Mungu, halinganishwe, hafananishwe, akisema ndio. Sikiliza, wakati naomba nitoe ushuhuda tu wa moto moto wa juzi. Wakati niko kwenye semina ya Pasaka huko nilikokuwa, dada mmoja akanijia, amesikia nimewahubiria, nikawaambia kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Nikakazia hapo, nikausema uwezo wa Mungu, nikasema nguvu ya msalaba. Akasema okay, ninakuja. Baada Ya semina ile kanifuata, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ndio mimi tangia niolewe, nitaongea kiutu uzima, tangia niolewe nilikoma siku ile ile. Watu wazima wamenielewa eh? Nilikoma siku, sasa nina miaka 8. Yaani yale mambo yalishana na shela mpaka hii leo. Nikienda hospitali wananiambia uko mzima kabisa, wewe ni mzima wa afya. Kwa nini tunashangaa? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini ndio yuko hivyo miaka 8. Nimesikia Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Je, ninaweza kupona? Haleluya. Unajua ni mtu yuko anacheza kwenye 25 mpaka hapo, 28 mpaka hapo. Sasa kukoma, si unajua ni aingie. Hello? Hello? Nikasema ili dini Yesu na ubirije injili kwenye nchi ya watu, ni lazima unitambulishe kivingine ili nihubiri injili yenye matokeo, injili yenye udhihirisho, injili yenye mtembeo wa nguvu za Mungu, injili halisi isiyokuwa ya nadharia. Ninakuuliza, huyu mwanamke ni aje? Akaniambia iambie mirija iachie. Nikamwambia Yesu ninakuelewa. Niambia mama sogea. Nikaiambia mirija ni wakati wa kuchukua hatua sasa. Endelea na safari, endelea na mzunguko, maana wakati umefika. Nakwambia hivi, nilichokosea sikumwambia nenda kwanza kajiandae. Hapo ndo nilikosea. Unasema umenielewa? Si umenielewa? Sasa mimi nilikasirika nikasema nataka ushuhuda kwanza ili nisalimie watu wa Pretoria waliokaa kizunguzungu, wanaamini biolojia sana, sio uweza wa Mungu. Naelewa. Unakutana na daktari anakuangalia, wewe unaongea nini wewe? Alafu unamwambia inawezekana. Hello? Naambia Yesu fanya. Hivi unaelewa? Mambo yakaharibika. Haleluya. Haleluya. Mpaka ninaondoka, yule dada aliona siku zake kwa muda wa siku 6. Akaniambia hivi, mtumishi, sasa nimetosha. Nikamwambia miaka 8 sio michache. Akaniambia sasa inatosha, unatakaje? Tulikuwa na mchungaji wa kanisa hilo, sio nadharia. Nikamwambia natamani ni Mungu afanye muone. Haleluya. Sisi tuna neema, wenzetu elimu imechukua nafasi kuliko uwezo wa Mungu. Amen, amen. Nikamwambia Mungu, wakati wa gharika uliruhusu chemichemi zikafunguka, halafu wakati ulipofika ukafunga chemichemi. Na kushukuru kwa sababu chemichemi imefunguliwa. Huu ni wakati wa kufunga nini? Halafu tungoje wakati wa kupokea. Sio umenielewa? Sio unanipata? Haleluya! Malaika akamwambia Sara, ni lipi hilo yeye asiloliweza? Uweza wa Mungu. Nimeongea mambo matatu, lakini mimi leo nitaangalia kwa uchache sana. Naomba nieleze tu juu ya uweza wa Mungu. Haleluya. Amen, watu wa Mungu. Naomba unifungulie Ayubu. Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa 2.
Ayubu 42 mstari wa 2.
Ndio.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ndio. Amen. Huyu ni Ayubu. Ulifika wakati akauelewa uweza wa Haleluya. Ayubu amepita kwenye changamoto, amepita kwenye jaribu lililoruhusiwa kwake. Ukafika wakati, kwa sababu alikuwa na uhakika ya kwamba ni mtakatifu, akaanza kama kumlaumu Mungu, kana kwamba Mungu Haleluya, haleluya. Nikisema hivi unaweza usinielewe, unaweza usinielewe. Mungu ana uwezo kuliko chochote, kuliko uwezo wako, kuliko uwezo wa shetani, kuliko changamoto yako. Mtu mmoja akasema hapana, ni maneno ya kutia moyo hayo. Mungu kuna vitu anaweza, vingine hafanyi, vinahitaji jitihada zako. Sikiliza nikueleze. Hakuna mbio ulizonazo zinazoweza kukupa kiburi kwamba ni kwa nguvu zako. Yeye anasema usijivune. Mungu ndiye anayetoa nguvu hata za kupata utajiri. Usijivune. Wakati ananiuliza hili swali, ananiambia kuna jibu nataka kupeleka kwa mtu wangu mmoja tu. Nataka kulipeleka kwa watu wa Kivule. Mungu hafananishwi na chochote. Mungu halinganishwi na chochote. Mungu hapambanishwi. Mungu ni Mungu. Yeye ni Yehova. Sikiliza. Kuamka kwako asubuhi haina maana una uwezo kuliko wote. Usiseme kwa sababu silali nalala masaa machache eti ndio maana niko hivi nilivyo. Ni sawa, sikatai. Lakini nguvu za kuamka asubuhi, uwezo wa kuamka asubuhi, akili ya kupanga mambo yakaenda, sio akili yako, ni Mungu amekupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Usijivune, usilinge, punguza maneno, punguza maneno wewe. Usipofanya hivyo mlango unaenda kufungwa. Kanisa, haleluya. Naomba mtu anifungulie Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 26. Roho Mtakatifu alikuwa na wewe. Anasema hivi, hayo unayoyaona yamekuchosha, hayawezekaniki kwako, unaona ni chukizo kwako, unaona nakupa maumivu. Yu juu ya yote, anaweza kuyarekebisha, anaweza kuyasawazisha, anaweza kuyaondoa. Mtazame yeye, acha kupanda mabaya, mwite yeye, tafute yeye, madamu anapatikana. Mathayo 19:26.
Okay. Yesu akawakazia macho akawaambia,
Ndio.
kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndio. Aha, ni kisa cha tajiri na maskini. Yesu akawaambia ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia wapi? Lakini haina maana Yesu anamaanisha tusiwe matajiri. Amen. Na mimi leo nakuombea uwe tajiri. Umiliki pesa. Ni haki yetu kuwa na pesa. Ni haki yetu kumiliki hela. Kwa sababu ndizo kwanza zimenileta hapa niziombe kwako. Kwa hiyo kama hauna unatoa nini? Lakini kipi Yesu anakiona hapo? Anaona moyo uliogeuzwa na pesa. Moyo uliogeuzwa na pesa. Leo ni rahisi kutoa fungu la kumi 10,000 kwa sababu na faida 100,000. Nenda upate faida milioni 100, alafu utakiwa kutoa fungu la kumi milioni 10. Wafanya biashara tunaelewana hapo? 100,000 10,000, mwaminifu kabisa. Tuenda kwenye milioni 100 wewe. Haleluya. Unaanza kuziabudu pesa kuliko Mungu wako aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Yesu akachungulia pale, tajiri anakuja anamwambia, nifanye nini Bwana ili niweze kuurithi uzima wa nini? Wa milele. Yesu anamwambia, wazijua amri, zishike zile. Akamwambia, Bwana mkubwa, hizo nimeshika tangia utoto wangu. Akamwambia, umepungukiwa, nenda kauze vyote ulivyo navyo, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Tajiri akapiga mahesabu alipopata tabu kwa ajili ya pesa, Alipolala njaa, alipokuwa anaamka na kuzitafuta, akasema huyu jamaa huyu sasa amekosa injili huyu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake uko kwenye mali. Hauwezi ukamtumikia Bwana mali na Bwana Mungu. Mungu anataka uwe na pesa, lakini nafasi ya kwanza iwe yake, nafasi ya kwanza ya Mungu, heshima ya kwanza kwa Mungu. Usiabudu cheo, usiabudu pesa, usiabudu nafasi, mwabudu Mungu ambaye amekupa pesa, amekupa uhai, amekupa afya, amekupa chochote ulichokuwa.
Amen.
Wangapi bado tunaelewana? Wanafunzi wakamwambia Yesu, basi mambo ya kuokoka hayawezekani. Yesu akawaambia, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndio maana tunasema kuokoka ni muujiza. Ndio maana tunasema walio katika Kristo Yesu ni zaidi ya matajiri, ni zaidi ya matajiri, maana wamekombolewa si kwa mbegu ya kawaida. Haleluya! Wanafunzi walipiga hesabu, haiwezekani kuokoka. Ndipo hapo Yesu anawaambia, ni kweli kabisa kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yote. Hatuokoki kwa jitihada zetu, ni kwa uweza wa nani? Hatuponywi kwa nguvu zetu, ni kwa uweza wa nani? Tunaishi ni kwa uweza wa nani? Hebu jiulize, Mungu aliyeweza kugawanya bahari ya Shamu. Unajua, sikiliza nikueleze. Nataka niseme hiki kisa, halafu nikupe ushuhuda, niombe na wewe nimalize. Musa alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Ametatanishwa mbele ya bahari ya Shamu. Anaona bahari na maadui. Akasahau Mungu alivyomtendea. Israeli wananung'unika. Musa anasahau kwamba mkononi ana uwezo, ana mamlaka, ana fimbo. Ameambiwa uwezo wa Mungu uko mkononi mwake. Anarudi kumwambia Mungu, angalia. Mungu anamwambia Musa, una nini Musa? Kwa nini kunililia mimi wakati nimekupa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimekupa uwezo, bado unalia kwangu, nifanye nini Musa? Unachelewa, nyosha mkono. Yesu yuko ndani mwako, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Kwa nini unachelewa? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini umesusa? Kwa nini unanung'unika? Uwezo wa Mungu uko kwako. Badilika leo. Hello? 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 Musa akashtuka. Akasema, aha, hivi kumbe nina uweza mkononi. Unajua Mungu anatushangaa. Amen kanisa. Haleluya. Naomba nikupe ushuhuda mwingine. Nikiwa hapo hapo tumeshamaliza semina ya Pasaka. Tumeingia wiki ya pili. Mungu amefanya makubwa sana. Wenye uchawi wamekuja wamechoma, wenye uganga wamechoma. Familia za Kiislamu zimekuja kama 10 na watoto wake. Wahindi kule ni Waislamu tupu. Na ndio eneo nililoingia, nililoenda. Kwingine Uislamu South Africa sio mwingi, lakini mahali nilipoenda kuhubiri Uislamu umetawala. Mungu alipotenda miujiza, nilikuwa nafanya maombezi kuanzia saa 4 mpaka saa 1 jioni. Sikiliza, nikaletewa Malawi mmoja ameumwa kansa, ziwa limetoboka toboka. Ameambiwa no way out, ziwa inatakiwa likatwe. Ni live watu wa Mungu. Nataka kumwambia Mungu tunaye. Mungu yuko nasi. Matendo yake ni ajabu. Uwezo wake haudirikiki, haufananishwi na chochote. Mwite kwa imani, mtazame yuko. Ninaletewa huyo wa kansa ni Malawi. Nyuma kuna familia za Kiislamu na yeye ni Muislamu. Anataka aone tunatumia uganga gani. Hujawahi kuhubiri injili ya hivyo. Unasimama kuhubiri, watu nje wanasubiri. Waangalie unachokihubiri kinathibitika ama la. Haleluya. Haleluya. Na mimi ni mara ya kwanza kwenda nje.
Uko mbali huko. Nikasema Mungu usiniache. Nimeletewa ngoma iko hapo Malawi. Analia maumivu, mionzi haitoshi. Sasa hapo nikaanza kujisearch mfukoni. Imani inasemaje? Niambia Mungu sikiliza. Nje kuna wasioamini. Ndani kuna wanaoamini nusu. Naomba leo ujifunue kipekee kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya. Haleluya. Hujawahi kuona kansa wewe, isikie. Itaje tu. Itaje tu. Ukiona kansa ukaona mateso mtu anayokutana nayo, unaweza ukalia bila kunyamaza. Nikamwambia Mungu, sioni ukubwa wa kansa. Ni kweli document zinasema ana kansa. Ni kweli ana mionzi. Ni kweli anahudhuria kliniki na kesho anaenda kliniki. Ninauona uwezo wako ulioikausha bahari ya Shamu, ulioumba kutoka kwenye hakuna ukatengeneza kitu, uliofanya vitu vyote, ndio ninaouona, ulioweza, uliomfufua Lazaro katika wafu. Mwambie Mungu nataka niuone. Ndugu yangu, Mungu sio wa kesho. Mungu ni wa sasa. Mungu ni wa sasa. Alinishangaza macho yangu nikifikiria ninachanganyikiwa. Yule mama maumivu yalikata mara. Kidonda kilikuwa kinatoa damu, amefunga ile mabandage. Kikakata. Akanishangaza kama alivyonishangaza kweli. Kidonda kinakauka, tunaona namna hii, donda ndugu. Yawahi kumuona wewe Mungu? Ruhusu afanye vitu kwenye maisha yako, halafu ubaki unashangaa. Kesho yake anaenda kupima, wanamkataa madaktari. Wanamwambia mama, utatuletea kesi. Ni nani aliyekwambia una kansa? Ni nani aliyekwambia? Yule mama alipiga kelele mbele ya daktari, akapiga simu tukiwa kanisani. Akasema daktari ananiambia, ni nani aliyeniambia nina kansa? Ananikataa. Document ninazo na nimeandikiwa kukatwa ziwa. Nikamwambia usiogope, Yesu yuko na wewe. Mwambie huyo daktari, nyie mliona kansa, mliona kukatwa ziwa, lakini Yesu Kristo amekuja, ameachilia uzima, amerudisha uhai, amenifanya niwe imara. Nikashuka kabrini nikiwa na viungo vyangu. Mbele yake hamna kansa inakaa. Sikiliza nikueleze, mpaka naondoka yule mama nitamani kila ninapolala naye alale hapo hapo. Nikamwambia usiniangalie mimi, mtukuze Yesu. Jambo gani ambalo naliona ni gumu? Ni gumu. Ni nini ambacho unakiona ni changamoto? Je, ni magonjwa? Je, ni njaa? Uchumi umebana? Je, ni kipigo kwa mume wako? Je, ni watoto hawaeleweki? Je, umekosa nguvu ya kuendelea mbele? Jibu ni moja tu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo yeye asiloliweza. Hakuna neno la kumshinda Mungu. Kwa kusema haya, naomba usimame. Simama kwa miguu yako.